Tazama mchezo wa leo, mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mbovu tu.
Tunashukuru.
Mchezo ulikuwa mbovu tu.
Kwa nini mbovu?
Hamasa ilizidi.
Hamasa?
Hamasa ilizidi. Watu wachie timu yetu vibila ya hamasa. Hii kila siku hamasa hamasa, kila siku tunafanyisha si hamasa, tunazidi kufanya vibaya. Hamasa lizilizidi, ukija kuna idi hili, una idi hili, idi hili. Watu wachie timu yetu hivi kama ilivyo. Wahamasishe kawaida tu, yani uwanjani basi. Unavutia hamasa kubwa kama zile kwa idi yetu wachezaji magari. Sasa wachezaji wengine gari haijawahi kumiliki. Wewe unavomwahidi mchezaji si gari, si wiki, si wiki. Akili yake yote anakuwa anawazia, anafikiria ile gari. Yao anafanya sahihi, kumbe anakosea. Hamasa wapunguze. Hamasa tuhamasishe sisi wachezaji wa mashabiki tuje uwanjani, kwa sababu hamasa zidi mpaka sana kwa wachezaji. Hamasa ile ya mama tulitosha, goli la mama lilitosha. Hizo hamasa zingine wakishashinda ndo wapeni. Kimya kimya fanyia surprise. Kashinda ndo mtu anampa hamasa kama hiyo. Kafanya vizuri anampa hamasa kama hiyo. Wewe unamtoa hamasa, wewe ukishinda na kupasa huyu clown, huyu si akishinda anapewa nini? Huyu si akishinda. Kwa hiyo akili yao wote wachezaji inakuwa haipo kwenye mchezo, na ndio maana tumecheza mchezo mbovu.
Sawa, kiufundi wapi tumekosea?
Kwenye hamasa peke yake. Kwani michezo yote mbona tunacheza vizuri sisi? Tucheza michezo mitatu hapa na wote tumefuzu vizuri. Mitatu mingapi yangu ilikuwa?
Hiyo hiyo.
Mitatu na yote tumecheza vizuri, tumefuzu vizuri. Hakuna mtu mchezaji wa kumpa lawama. Lakini ya leo mechi ndio muhimu, ndio mechi ambayo tumefanya mbovu kuliko mechi zote.
Sawa, unakubaliana na Mwamba kwamba tatizo kubwa ni hamasa?
Ya hamasa ilimefeli kwa sababu gani? Unakumbuka mechi ya kwanza? Kila mwanamkoa wa nani watu wakuu wa mikoa walikuwa wanahamasisha, wanatoa mabasi yanakuja. Mechi ya kwanza kama unakumbuka. Mechi zilizofuata kila mtu anajitegemea mfukoni mwake. Lakini ukiangalia mechi za Uganda, Kenya, wenzetu kila siku uwanja unajaa. Kwa nini? Sisi serikali yetu inaenda kwa sifa. Sijui umenielewa? Sifa inamaanisha nini? Uwezi mechi hii taifa si mashindano yako hapa. Shikilia mashindano yote. Kwani wewe ungeamua wewe kila siku goli la mama unatoa Yanga milioni ngapi, goli Simba milioni ngapi? Ulishindwa kulibeba hili? Libebe ile taifa kwamba bwana hakuna kila mechi tuingie.
Lakini goli la mama limewekwa kwenye mashindano haya.
Goli la mama inamaanisha nini? Nunua uwanja mzima mechi zote. Mechi ya kwanza ndo amenunua, mechi zinazofuata. Mimi kila mechi niko hapa na wanangu.
Utaratibu wa CAF kidogo ni utaratibu wa CAF au kuruhusu hayo.
Umeniuma mjomba. Uniruhusu kwenye nini? Kenya, Uganda.
Au kuruhusu.
Ina maana nataka kuniambia wale wanaingia kila sehemu VP 40,000 80,000 wanaingia. Wale marais wao na viongozi wao wako care kwa swala la mpira.
Sawa, tujikite kwenye mechi. Mchezo umeonaje?
Tushafeli. Yaani tushafeli. Watu wanaenda sana kitangatanga. Kina Mgunda tunaona pale. Wachezaji wa Tanga wamejaza kibao. Watu kibao pale watu wa Tanga. Yaani kila huu wa Tanga anaingia wa Tanga, aingia wa Tanga, aingia wa Tanga. Nini mpira huko hivyo?
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru brother.
Bwana, angalau kwa dakika chache umeutazama mchezo wa leo. Technically, kiufundi, ulikuwa mchezo wa aina gani?
Ya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wenyewe umeisha salama, hakuna majeruhi hapa. Football Watanzania wanatakiwa watambue kwamba huu ni mpira na mpira una matokeo magumu, ndo kama aliyotokea. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania kwamba tumetolewa, tujipange kwa wakati unaokuja. Haipasi kumtupia kila mtu lawama, sijui tumtupie huyu, tumtupie huyu, tutafuta mchawi afu mwisho wa siku hatuwezi kujua wapi tumenasia. Kwa hiyo niwaambie kwamba ndo mpira ulivyo, tumepokea matokeo. Alhamdulillah, robo finali hiyo tulikuwa hatujawahi kuingia, kwa mara ya kwanza tumeingia. Mimi naamini next time tutakuja kufuzu zaidi ya hapa ambapo tulipokuwepo.
Kama ambavyo umesema, robo finali, hatua ambayo hatukuwahi kuifikia hapo kabla, mwaka huu tumeifikia. Wewe unadhani timu yetu katika maeneo gani imezidi kuwa imara?
Nyuma iko vizuri. Na ndio maana unaona si masiala kuruhusu goli moja dhidi ya Morocco. Tena moja lenyewe tunajua mazingira ambayo mpaka tumetekana hilo goli. Ni nyuma tupo vizuri. Sema changamoto tu ni mbele. Na mimi naamini kwamba tunavyozidi kuwapa nafasi wachezaji wetu wazawa hasa kwenye vilabu vyetu, mimi naamini huko mbele tunakoelekea tutakuja kupata tu timu nzuri. Yaani tusio na wasiwasi kama tuna beki mzuri sasa hivi za kucheza na timu yoyote. Ndio maana nakwambia si ruhusu, yani sio kitu kidogo kuwazuia Morocco wakapata goli moja. Hawa Morocco ambao unawaona, ingawa kwamba tunaangalia kwamba Kenya alipata matokeo juu ya Morocco, lakini mpira upo hivyo, unaangalia kwa wakati ambao unakuja. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mbele ndo changamoto yetu kidogo, lakini ukizama kati nyuma ipo vizuri, na tukizidi kuwapa nafasi wachezaji wetu wazawa hasa kwenye vilabu vyetu, ligi ya nyumbani, mimi naamini kwamba mashindano kama yatakapokuja tena tutapata wachezaji wazuri na tutafuzu mbele.
Kama mdau wa michezo nguli kabisa hapa nchini, tuna almost miaka miwili kuelekea AFCON. Mashindano ambayo yatakuwa kama haya, lakini yatahusisha wachezaji wengi zaidi ambao wanacheza mataifa mbalimbali. Tanzania wapi kuelekea mashindano hayo? Tuna nafasi ya kujirekebisha ili tuwe na mashindano bora zaidi kufika hatua hii au zaidi katika mashindano hayo?
Hilo ni swala la benchi la ufundi na wameona tulipofeli hapa, wao watajua kwamba tunaenda kujazia vipi kuelekea kwenye AFCON. AFCON tunakutana na wanaume shehe. Kwa hiyo lazima uwe umejipanga vizuri. Wale wamba ambao wanasumbua bara la Afrika kwenye AFCON ndio tunakuja kukutana nao. AFCON huwezi hii Morocco tunaona iachani.
Sababu si timu yetu ukiangalia asilimia nyingi ndio wachezaji wetu ambao wanaenda kucheza AFCON wapo kwenye chani. Wachezaji wachache tu ambao unajazia wanaocheza nje wakaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo AFCON ndio inaenda kukutana na wanaume, wachezaji wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba benchi la ufundi wamejua kwamba wapi tumefeli. Mimi naombea kila laheri kuelekea hiyo baada ya miaka miwili mbele 2027. Najua kwamba Mwenyezi Mungu kama atanipa uhai kufika, nitaiona Stars ikielekea sehemu nzuri. Kwa hiyo
Kwa ufupi, umefurahishwa na hamasa ambayo imefanyika?
sasa kugusia sana, tumefurahi leo. Sio mashabiki wamejaa.
Mimi
Shukrani sana.
Hamna shida.
nataka kumalizia kitu kimoja.
Sawa
Mimi nashukuru Mungu tu kwanza tumetoka, kila mchezaji pale ana timu yake ya klabu. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu kwamba kila mchezaji arudi kwenye klabu yake, mambo mengine yaendelee.
bwana, shukrani kiongozi. Kwa ufupi sana, umeutazama mchezo wa leo, ulikuwa mchezo wa aina gani
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, ni vile tu tumezidiwa mbinu na mpinzani, ameweza kutuadhibu, amechukua pointi. Tunasema pia tunampongeza kocha, amejitahidi, ameifikisha timu hapa ilipofika, kweli tunampa kongole. So tunasema tujiandae vizuri kwa msimu mwingine tuweze kufika mbele zaidi.
bwana? Sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.